Wakizungumza baada ya runinga ya Tandao kuzuru eneo hilo, wakazi wa Cheptais, eneo bunge la Mlima Elgon, wanadai kusahaulika na serikali pamoja na viongozi wa eneo hilo.
Hili kweli tumesahaulika sana. Sisi tunapochagua mtu wakati mwingi tunachagua watu ambaye wanatamaa, hawezi kutuzingatia sisi hapa, hawezi kututazama, hawezi kututembelea, lakini hao wenyewe wanaelewa tu jinsi hapa iko, lakini hawataki kutekeleza. Wanafanya vitu kama kwa mfano hii lami imebaki pale Kamneru, na unaona hapa katikati hapa imekuwa tu shida kwa sababu ya hii kutuacha. Hakuna mtu ambaye ametutembelea pande hii.
Barabara.
Barabara.
So tungeomba viongozi wetu wale tunawatuma, sio kila mmoja anaweza enda kule Nairobi au kwengine kule, lakini huwa tunawatuma wakaenda na wakashughulikia pia na sisi huko kwa ground. So tunaomba wakienda wamaanishe kile walituma kule, sababu hali kama hii si vyema wageni wetu wakuja wakiteseka njiani.
Nao wafanyabiashara katika soko la Cheptais wameomba serikali ya kaunti na ile ya kitaifa kuangazia hali ya mazingira wanayofanyia biashara, wakilalamikia ukosefu wa vyoo, huku maafisa wa serikali ya kaunti wakiendelea kuwatoza ushuru bila kujali hali yao.
Tunaishi mahali pabaya, tunafanyia kazi mahali pabaya, tunakaa asubuhi na tunakaa mahali pale, chafu inanuka, tumetupiwa hapa kila chafu, kila aina yoyote mahali hapo, tunauzia hapa na takataka ni mahali hapa. Tunawaomba watusaidie, watupee soko. Cheptais hatuna soko, angalia mahali tunauzia, na wako karibu wanaona kitu kama hii, wanapita ukiona hapa ni barabara, na sisi tunateseka mahali hapa kwa sababu ya hii chafu.
Ijapokuwa wanaishi kwenye vyanzo vya maji, wakazi hao wanadai kutokuwepo maji ya kutosha katika eneo hilo na pia kukosekana kwa madawa hospitalini.
Yaani mtu akiwa mgonjwa mpaka utoe pesa kwanza shilingi 3,000 ndio gari uondoke. Na madawa kwa hospitali hakuna.
Hakuna.
Chukulia mama unga na usimamie na usema sasa mkae hivi. Hapa maji ni shida na hapa maji ndio inatoka. Kwa hivyo tujengee na maji yote ingia hapa sasa.
Ingia hapa watu wapate.
Yeah.
Aidha, wakazi hao wamepongeza serikali kwa kurejesha hali ya usalama eneo la Cheptais, huku wakiomba kubuni nafasi zaidi za kazi ili kuzuia vijana kujihusisha na uhalifu.
Usalama sasa ni hali ya juu. Hakuna shida. Kitu nataka tu niombe serikali wajaribu kusaidia vijana kwa pesa ambayo wanafanyia maendeleo kama gavana, kama hizo pesa wasaidie vijana, alafu wasiwe idle. Wakiwa idle wataharibu, lakini usalama sasa ni mzuri.
Ni mzuri.
Nikiripotia runinga ya Tandao, jina langu ni Anthony Elam.